Ameonekana akishamiri sana katika mbio za masafa marefu. Amevunja rekodi ya Chicago Marathon, ile ambayo ilikuwa imeandikishwa na Eliud Kipchoge katika mbio za Berlin. Wengi wanahisi kwamba mbona Kiptum hakuenda Berlin Marathon akachagua kwenda Chicago Marathon, lakini raundi hii watakutana naye kwenye mbio za Paris, za Olimpiki Paris. Unazungumzaje Brian kuhusiana na Kiptum kukuja? Ana umri mdogo, ndani 24 ama 28 ni 20 na Eliud Kipchoge wako umri wa miaka 38, anaingia miaka 40 sasa, lakini ukiangalia Kiptum anakuja sasa, tuone nini au wawili.
Nafikiri 23, miaka 20.
Sasa ukiangalia Kipchoge ni kuondokea, anaondokea tu. Kiptum ameonyesha kwamba hata kama Kipchoge ataondoka, atakuwa ile bendera ya Kenya ataifanya ikuwe na shamiri zaidi ya Kipchoge. Angalia mwanzo safari hii bado ndiye anashikia rekodi ya dunia ikiwa ni mbio za masafa marefu. Lakini ukiangalia Kipchoge pia yeye anaona yuko hataki kustaafu. Lakini Kiptum ndo mwanzo tu anakuja, magoti yako vizuri, fanya mambo makubwa.
Ndugu yangu, unaona Kiptum bado Kipchoge bado ni kama anakimbia kama Kiptum sasa, licha ya kuwa ana umri mzee, lakini ndio anakimbia zaidi.
Nafikiri kuna watu ambao wanafanya vizuri wakati ambapo umri unakwenda, lakini Kipchoge tumemwona tangu alipokuwa mdogo akianza mbio hizi za masafa marefu, bado yuko na pia alionyesha kwa kushinda mbio za Berlin kwamba ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kuja pia kwa Kiptum inamaanisha kwamba yaani kuna mtu ambaye anarithi hivyo viatu vya Kipchoge iwapo ataondoka, na bado ana umri mdogo. Kuvunja rekodi ya Kipchoge ambayo imekuwa kwa muda mrefu si rahisi.
Nilikuwa naangalia, ukiangalia kama Tokyo Marathon ameshinda mara 18 kwenye mbio za Tokyo Marathon unapozungumzia hivyo, na vile vile unapoangalia kwamba licha kwa ni mzee anakimbia bado ile safu yake ya kumalizia huwa anamaliza kwa kishindo zaidi.
Nafikiri Kipchoge kuangalia kuanzia kitambo ni mtu ambaye labda alikuwa amejipanga nini anahitaji maishani, na pia labda.